Asifiwe.
Agone Yesu erokamano.
Anamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Wawinjo neno mag loch.
Tumesikia ushuhuda za ushindi
Gik ma Nyasaye timo madongo.
kwa yale ambayo Mungu amefanya, yale makuu.
Yesu opak ahinya.
Bwana asifiwe.
Kata kapok otimoni,
Na hata kama hajakutendea, kuwa na imani ya kwamba atatenda.
bed abeda gi yie. Onyalo timoni kawuono
Anaweza kukutendea siku ya leo na hata pengine kesho, na hata licha ya hayo yote, kaa ndani ya Yesu.
kata kiny. To moloyo duto, sik kuome. Yesu opak ahinya.
Bwana asifiwe.
Abiro rwako jatich Nyasaye
Atakaribisha mtumishi wa Bwana
mondo owuo kodwa matin.
ili akaweze kuzungumza nasi kiasi,
Bang'e abiro duoko wach ne jodendo.
na baadaye atarudisha neno kwa wanasifa.
Nikech kawuono en odiochieng' gi.
Amen.
Kawuono en odiochieng' gi.
Sababu leo ilikuwa ni siku yao.
Yesu opak ahinya.
Bwana asifiwe.
Nyasaye mondo ogwedh jatichne e nying Yesu.
Mkaweza kubarikiwa.
Winj kidala
We are at the feet of Jesus Christ.
wantie e tie Yesu Kristo.
Jesus knows the purpose why you are here.
Yesu anajua sababu gani uko hapa.
And Jesus knows whatever you have in your soul.
Yesu anajua ni nini uko nayo rohoni mwako.
There's a time he came across Nathaniel.
Kuna wakati akakutana na Nathanieli
And they were in a team.
na walikuwa kwa kikundi.
So Philip, one of the disciples, decided to go to talk to Nathaniel.
Na Filipo wafuasi wa Yesu aliamua ili aende akanene na Nathaniel.
And Nathaniel was seated down under the fig tree.
Na Nathaniel alikuwa ameketi chini ya miti.
So Philip decided to call Nathaniel because he knew Nathaniel.
Na Filipo akaamua kuita Nathaniel sababu alikuwa amemjua.
So he told Nathaniel, come and see something good has been found here.
Akamweleza ya kwamba kuja ukaone kitu mzuri yamepatikana.
And Nathaniel became Thomas by then
Na Nathanieli akawa Tomasi kwa sababu alikuwa na shuku.
because he was doubting. And he questioned himself to Philip,
Akajiuliza maswali kwa Filipo.
can it be true that something good can be found in our midst?
Inaweza kuwa ukweli ni kitu mwema ama kitu mzuri anaweza patikana katikati yetu.
In this country of Bethlehem, Judah,
Kwa hii nchi ya Bethlehem Juda,
is there anything good that can come out of it?
kuna mazuri yanaweza toka ndani ya hii.
But Philip says, come and see.
Na Filipo akamwambia kuja ukaone, kuna kitu mzuri yamepatikana.
Something good has been found. Come and see by yourself.
Kuja ukaone wewe mwenyewe, kwa sababu kitu mzuri yamepatikana.
Because something good has been found. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So he had to rise up and to go with Philip.
Ilikuwa inabidi akaamka wakaenda na Filipo ili akaone kama ni ya ukweli.
To go and see if it is real. But in him, he thought it was a story.
Lakini ndani yake bado alikuwa na shuku ni gunzo tu.
So he went like Thomas to go and see,
Alienda kama Tomasi ili aende akatazame,
because he had a doubt in his soul.
kwa sababu alikuwa na shuku rohoni mwake.
They walked towards where Jesus was.
Walitembea pamoja wakienda kwenye Yesu alikuwa.
And then Jesus decided to be testifying on him.
Na Yesu alikuwa akitoa ushuhuda kumhusu.
He began testifying when Nathaniel was still far from him.
Alikuwa ameanza ushuhuda kama Nathanieli alikuwa mbali.
He told the disciples, look,
Akaambia wafuasi wake, tazama,
the real Israelite is here coming,
huyu mwana wa Israeli ndio huyu anakuja, ako na roho safi,
who has a pure soul, who is free from sin.
yeye hajawahi tenda dhambi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Then when Nathaniel came towards Jesus,
Na Nathanieli akasonga karibu na Yesu.
then Jesus told Nathaniel
Na Yesu akaeleza Nathanieli,
that I had seen you before Philip.
nimekuona kabla nione Filipo.
Before you were seen by Philip, I had seen you.
Kabla Filipo akuone nilikuwa nimekuona.
Before he talked to you, I had known what is in your thought.
Kabla akuongeleze nilishajua ni nini imo ndani ya roho yako.
That is the same God who knows you.
Huyo ndio Mungu mmoja mwenye anakujua.
So feel free at the feet of Jesus, who knows your soul.
Sasa uishi nyumbani mguuni mwa Yesu, yule mwenye anajua roho yako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want you to pass love to your neighbor.
Unataka upitishe tu upendo wake kwa jirani yako.
Tell your neighbor to feel free at the feet of Jesus Christ.
Jirani yako aishi kinyumbani kwa mguu lake Yesu.
Hallelujah. I just want to go back to the theme of the year.
Amen. Anataka arudi kwa hii gunzo yetu wa hii mwaka.
We have theme that we are following this year.
Tulikuwa na theme yenye tulianza nayo hii mwaka.
And last year we also had a theme.
Na mwaka uliopita pia tukawa na hiyo.
And in every year we shall be going by theme.
Na kila mwaka tutakuwa na theme yake.
All along I'd been going through them, but I was not exposing it to the church.
Na kila wakati amekuwa na themes lakini angeweza kuwaeleza.
But Holy Spirit led me to expose the themes that I have to church,
Lakini Roho Mtakatifu inamwonyesha ili aeleze kanisa,
so that they can know what is working in their midst.
ili wapate kujua ni nini yanatendeka katikati yao.
So if you can read about the theme from 1 Peter chapter 5,
Sasa ukisoma kwa hiyo kuhusu hiyo theme yetu kutoka kwa kitabu cha Petero ya kwanza 5:10 na 11,
verse 10, and we'll finalize by verse 11. We want to go through that theme
tunataka tutembee kuihusu,
because God knows why He made this promise to our life.
kwa sababu Mungu anajua kwa sababu gani akaweka hii agano katikati ya maisha yetu.
Maybe we'll be walking by God,
Saa zingine tunatembea na Mungu,
but we may not know that God needs to have a promise with us.
lakini tunaweza kosa kujua ya kwamba Mungu anaweka agano nasi,
Because God is a promising God.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano,
And God do obey His promises.
na Mungu huwa anapeana agano zake.
There's no day God has lost His promise unto people.
Hakuna siku atapoteza agano yake.
When God makes a promise, it becomes a vow to you.
Na Mungu akikuwekea agano, we kuwa na hakika.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to give us somebody to read it out, maybe in a Kiswahili or a Luo language. Do we have a Kiswahili Bible here with us?
Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili.
If not, then we shall read it from vernacular language, because I know you have a Luo book here.
Tutasoma na Kijaluo.
Even if you have Kiluya here, we can read even English.
Lakini angeweza kumuongelesha sababu alikuwa anajua French na English peke yake.
So when he reaches grandma, she told grandmother, slasher.
Wakati alifika alisema hivyo tu.
Glory to Jesus. So grandma had to call me to ask me what he's saying.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ilibidi akamwite ili amweleze anasema nini.
Slasher. Glory to Jesus.
Amen.
So good to teach your child your mother tongue.
Ni vizuri kufunza mtoto wako lugha ya mama,
Because languages like English, Swahili, French, German languages, they're being taught in schools, they're there. If you take him to school or her, she will receive those. She will have those languages at school.
na hizo lugha zingine atazipata shuleni.
I told you what I did to my second born child.
Ni nini alitendea mtoto wake wa pili?
He was born much of English.
Yeye alizaliwa zaidi kwa Kizungu.
Even if you speak with him in vernacular, he will only use English.
Hata ukimwongelesha Kijaluo atajibu na Kizungu.
And he began knowing English as well, was still young at home.
Alianza kujua Kizungu bado akiwa mtoto nyumbani,
Because he used to watch Cartoon Network.
kwa sababu alipenda kuangalia katuni.
Even if you ask him that, what are you doing?
Hata ukimuuliza unafanya nini,
He will tell you, I'm watching Cartoon Network.
na anakueleza ya kwamba ninatazama Cartoon Network.
But you know what we did after his Form 4?
Unajua ni nini walifanya wakati alimaliza form 4?
We decided to take him to his grandmother
Na waliamua kumpeleka kwa nyanya yake
for him to know his mother tongue.
ili ajue lugha ya mama.
Whereby they were studying Luo Bible.
Na hapo walikuwa wakisoma kwa Biblia,
And his grandmother forced him to read out Luo Bible.
na nyanyake akamlazimisha ili asome Biblia ya Kijaluo.
He stayed there for some few time, but he came back knowing Luo languages.
Aliishi hapo kwa muda kidogo, lakini alikuja akijua lugha ya Kijaluo.
So these days, even if I call him, he will still talk to me in a Luo language.
Siku hizi hata akipigiwa simu ataongea Kijaluo.
And he used to tell me that you wanted me to know Luo language, so let me speak it with you.
Na anaeleza ya kwamba ulitaka nijue lugha ya Kijaluo, sasa wacha ninene na wewe.
We are doing this because we love a generation that comes after generation.
Tunafanya hivi sababu tunapenda generation yenye inakuja baada ya ingine,
And we love the generation that is ahead of us as well.
na tunapenda yale yenye iko mbele yetu pia.
So we don't want to leave them behind.
Hatutaki kuwawacha nyuma.
So when God gives you a message, now you are in position to deliver it in any language.
Mungu akikupea ujumbe unaweza itoa kwa lugha yeyote,
Because English you've learned in school.
kwa sababu Kizungu mmesoma shuleni,
Swahili you've learned in school.
Kiswahili pia mkasoma shuleni,
And other Other national languages also you learn in school.
Na hizo lugha zingine pia mkasoma shuleni.
So you are fully packed that you can deliver a message fully in any language.
Sasa umejazwa, unaweza toa ujumbe yeyote na lugha unapenda.
So I'm giving you this because I'm seeing something there in Luo life that they're losing their languages.
Anakupea ujumbe kwa sababu unapata Wajaluo wanapoteza lugha ya mama.
So which means at times we reach whereby they cannot preach in Luo. In the Luo land.
Kumaanisha wakati inakuja hawatapata kufunza na Kijaluo.
So even if I'm talking that way, it doesn't mean that I'm not nationalist.
Sasa hata akinena hivyo haimaanishi yeye hajafika national,
And does not mean that I'm tribalist.
na haimaanishi yeye ni yule mwenye anapenda kimila.
Because I never created any tribe in this world.
Yeye angeweza kuumba kimila yote kwa hii ulimwengu,
But I found them in place and I shall leave them in place.
lakini alizipata na ataziwacha hapo.
So be proud in any language that you are having.
Sasa uwe na ushujaa kwa lugha yoyote uko nayo.
Hallelujah.
Amen.
I love all languages across the world.
Anapenda lugha yote ulimwengu mzima,
And they're sweet to hear, to listen for them.
na zote ni tamu kuyasikia.
So if anybody gets a verse, can do it, because we want to do faster.
Amen.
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 To ka usenwang'o chandruok kuom kinde matin, to Nyasach ng'wono duto, moseluongou kuom Kristo e duong'ne mochwere, noduog chunyu mamiu teko, kendo omiu uchung' motegno koketou e mise ma ok yiengni. En e wuon loch nyaka chieng'.
Glory to Jesus. So that is what we are going to read here.
Ni hayo ndio tunaenda kusoma hapa.
So we wanted it to be known to who doesn't understand English language outside here.
Tulikuwa tunataka yule mwenye aelewi Kizungu vizuri aielewe kwa Kijaluo.
Because I know there are some people in village that does not have that, but we are going to the world with the message.
Tunajua ya kwamba kuna wale wenye wako nyumbani hawaipati, lakini tunarudi na ujumbe.
And what we are learning here today from our theme shall be known across the whole world.
Ni nini tunasoma leo itajulikana na ulimwengu mzima.
We may be having life,
Unaweza kuwa na maisha.
and at times we may be going through circumstances.
Saa zingine kuna vitu unapitia maishani mwako.
Maybe you've been suffering pain in your body.
Saa zingine umeishi uchungu mwilini mwako.
Maybe you've been suffering from disagreements.
Saa zingine umepitia magumu zaidi.
Maybe you are disturbed, been suffering from squabblings
Saa zingine umekuwa na mashida haziishi.
or any other spirit that torments your life.
Na uko na mioyo ingine inasumbua maisha yako.
Maybe you are suffering from spirit of nightmares.
Saa zingine uko na mioyo ingine ya ndoto.
Maybe there's a certain disease which that don't give you space to relax.
Saa zingine kuna ugonjwa ingine haiwezi kukupea nafasi ya kupumzika.
It goes to and fro.
Inaenda ikirudi.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
And any moment you find it knocking your life,
Na unapata kila wakati inabisha maisha yako.
maybe you've gone to sleep and at midnight it comes back again onto you.
Saa zingine unaenda kulala, ikifika usiku yanarudi kwako.
Maybe if you go for a journey, it will follow you up to the journey where you are going.
Na hata saa zingine ukienda safari inakufuata huko.
Maybe you had a problem at times, even at home.
Na saa zingine ulikuwa na shida uko pale nyumbani.
Maybe you are struggling to have something at hand, but you do not have something, you do not get.
Saa zingine unaweza taka uwe na kitu mkononi lakini hujapata.
You are struggling, sweating much, but you are making little.
Unajaribu zaidi lakini unapata kidogo.
Maybe at times you try your level best to have children with you, but you cannot have.
Saa zingine unajaribu kukua na watoto lakini haiwezekani.
Maybe at times you have children, but you cannot have come to agreement with them.
Na hata saa zingine uko na watoto lakini hakuna maelewano kati yao na wewe.
So if you are at home or within the family, but you don't get one another in spirit.
Sasa ukiwa nyumbani ama kwa familia hamwezi elewana kiroho.
Maybe if you go to school, you don't understand what is being taught.
Saa zingine ukienda shuleni huwezi ukasikia kitu yale mwalimu anafunza.
Even if you are in college, you're being taught, but you cannot get something from lecturer.
Hata ukiwa college huwezi pata chochote lecturer anafunza.
Maybe you're in class, but you don't understand what the teacher is teaching always.
Saa zingine umeketi darasani lakini hakuna siku utawahi sikia kitu mwalimu anafunza.
And even at times you don't have an agreement or within the classroom.
Na saa zingine huwezi sikizana na watu darasani.
You cannot meet in spirit within your class members.
Hamtaelewana kiroho na wenye mko nao kwa darasa moja.
You have your classmate, but you cannot come to agreement.
Uko na watu darasani lakini hamwezi sikizana.
But there's much of disagreement that comes around where you are.
Lakini unapata kila wakati ukienda hakuna mwenye unasikizana naye.
You cannot get well with your teacher. You don't have to. You don't relate well with your teachers.
Huwezi sikizana vizuri na walimu wako.
You may be suffering from given corner.
Umekuwa ukipitia magumu kwa kitu ukipewa.
Maybe you have a garden, but you cannot get the produce.
Ndio uko na shamba lakini hakuna mavuno unapata.
So if you plant, you cannot have a produce.
Utapanda lakini hakuna mavuno.
And maybe your neighbors might have produces, but you cannot get.
Saa zingine majirani wako wanapata mavuno lakini wewe hakuna.
So they will harvest, but you cannot harvest.
Utapata wanavuna lakini wewe huwezi.
Maybe you have a business and you are sitting down and doing business, but there's no customer coming to you.
Saa zingine uko na biashara unafanya lakini hakuna wenye wanakuja kununua.
So you are suffering in the midst of your business mates.
Sasa wewe unateseka katikati wa wanabiashara wenzako.
Somebody will, even who used to buy you will not buy you now, but buy your neighbor.
Hata yule mwenye alipenda kununua vitu kwako ataenda kwa jirani.
You are sitting down, but your things are not moving.
Umeketi chini lakini vitu zako haziendi.
So it looks as if you are selling to your own.
Sasa ni kama unajiuzia mwenyewe.
So it's only you who is using the stock that you're having.
Ni wewe mwenyewe unatumia hilo kitu umeweka hapo uuze.
Maybe you are lacking a stock.
Saa zingine umekosa la kuuza.
You don't have enough stock, but you have good customers.
Una la kuuza yenye iko sawa lakini watu wa kununua wako.
So you may be suffering any kind of nature.
Sasa unateseka kwa vitu kama hizo.
You have a pain in the bone marrows.
Uko na uchungu ndani ya mfupa yako.
You have pain in the joints.
Uko na uchungu ndani ya msipa zako.
Maybe you have organ pains.
Saa zingine ni ogani yako ndio iko na uchungu.
You don't feel well at home.
Uishi vizuri pale nyumbani.
Maybe you are suffering from toothaches.
Saa zingine ni meno ndio inauma.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I also suffer toothaches sometimes back here.
Hata yeye kuna wakati akaumwa na meno.
But I decided to go back to God.
Aliamua akarudi kwa Mungu.
I'm sleeping these days.
Siku hizi analala usingizi.
I told God to take it out or to kill it.
Aliambia Mungu aitoe ama aiue.
Take up that this toothache, take it out of me or kill it.
Toa hii jino ama uiue.
So I don't know what God did because it went.
Hawezi eleza Mungu alifanya nini lakini ilienda.
But the teeth is still here.
Lakini meno iko.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
You may be suffering even toothaches.
Saa zingine unaweza kuwa unapitia hayo machungu ya meno, ya jino.
I asked myself before I prayed
Akajiuliza yeye mwenyewe kabla aombe.
that I used to pray for those who are having toothaches and I've seen them.
Nilikuwa nikiombea wale wenye wanaumwa na jino lakini nimewaona.
If I begin from my family, I pray for them when they are suffering toothaches.
Nikianza na familia yangu, nimewaombea kama wanaumwa na jino,
And then it comes at times where the toothache dies and comes out by itself.
lakini ikafika wakati hilo jino zinakufa na zinatoka nje yenyewe.
At times they will come to me and tell me now it is bending down, bending down.
Na saa zingine wanakuja kwake na wanamweleza ya kwamba saa zingine sasa zinainama tu ndani.
And I ask them, are you feeling pain?
Na anauliza, unaishi uchungu?
No pain, but it's bending. And if I can see even it's bending.
Hakuna uchungu, na ndio akitazama anaona yenyewe inainama.
Then I tell them, show me where it is.
Na anawauliza ya kwamba nionyeshe kwenye iko.
And some I see bending towards the tongue.
Na ndio anaona yenyewe saa zingine inainama nyuma ya ulimi.
Within a short time, they will bring me the teeth after it coming out by itself.
Na baada ya muda kidogo tu wanaleta jino kama imetoka nje.
So I ask myself, but why not me, God?
Sasa akauliza Mungu, mbona si mimi Mungu?
And I told you to begin from me to have a true testimony.
Na nikakueleza ya kwamba mimi ndio nitakuwa mshuhudaji wa kwanza.
So why have you not begin from me to have the true testimony?
Kwa sababu gani hujaanza nami ili niwe mshuhudaji?
And that question made me to tell God to take it or to kill it.
Na ilo swali ikamwelekeza akaambia Mungu ya kwamba uiue ama uichukue.
And he did it to me.
Na Mungu akatenda.
So you may be suffering toothache the way I suffered sometimes back.
Saa zingine unaumwa na jino jinsi yeye pia aliumwa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
People suffer from every corner, but in a silence.
Saa zingine unapitia kila kitu kwa kona fulani lakini umenyamaza.
They don't share their problems.
Hawawezi eleza shida zao.
Because these days, if you share a problem, you meet your problem on the way.
Kwa sababu siku hizi ukieleza mtu shida yako unakutana nayo njiani.
You'll be walking in this way, but there's some People behind you knows the problem you are suffering.
Utakuwa unatembea hivi, lakini kuna wenye wanakufuata nyuma wanajua shida yako.
But there's somebody who knows you, who knows Nathaniel,
Kuna mtu mmoja yule mwenye alijua Nathanieli, alijua roho ya ndani ya Nathanieli.
who knows the real soul of Nathaniel. Is the person who knows you, who created you in your mom's womb.
Huyo ndio mtu anakujua, huyo ndio akakuumba ndani ya tumbo ya mama yako.
Glory to Jesus Christ. Is the one who knows the corner of your suffering.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na huyo ndio anajua kona yote kwenye unateseka nayo.
Glory to Jesus Christ. He is the one speaking to us today
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ni yeye ndiye anatuongelesha siku ya leo, anatuongelesha kupitia theme ya hii mwaka,
throughout the theme of our year. The theme of all grace perfections.
na hii ndio theme ya neema yote.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
It's a theme of all grace,
Hii theme ni ya neema yote, iko sawa, na pia inatuweka kwenye inafaa.
perfections, and settlement. You've been suffering yet.
Umekuwa ukiteseka, ndio
There's a grace today to be delivered unto you.
kuna neema leo utapewa.
You've been suffering yet.
Umekuwa bado unateseka,
But today there is a perfection
lakini leo kuna njia
that you shall be stand perfected today.
yale utatembea ama utatembea mbele ya shida, utarudi nyumbani kama umepewa hiyo neema.
You go home, back home perfected. Maybe you've been suffering any other way.
Saa zingine umeteseka kwa njia zingine,
But this is the year, the moment of your settlement.
lakini hii ndio mwaka yako yenye vitu zitarejeshwa.
You've suffered a lot throughout the months and the years behind, in the midst of people and the family.
Umeteseka zaidi kwa hizo miaka na miezi imepita, katikati ya watu kwa familia, lakini hakuna yule mwenye angeweza kukuingia.
But there's nobody taking care of that. Even if you share to another individual,
Hata ukienda ukaeleze mtu mmoja,
but they don't take action upon your suffering.
hakuna yule mwenye atachukua shida yako.
So some people end up taking out their life
Unapata wengi wanaenda wanakufa
because they are suffering silently.
kwa sababu wanateseka na wamenyamaza.
Some have been found dead because they've taken out their life.
Wengi wamepatikana wamekufa sababu wameamua kuaga, kwa sababu walikuwa wanateseka.
Because they are suffering, but they have no thought that there is light at the end of the tunnel.
Hawangeweza kukumbuka ya kwamba kuna mwangaza nyuma huko mwisho.
So you are walking the tunnel in with your suffering.
Sasa anatembea katikati ya njia na shida yake, lakini hawezi gundua ya kwamba kuna mwangaza pale mwisho.
But at times you don't know that there is light at the end. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, but may the God of all grace, who call us to his eternal glory, may God of all grace,
Biblia yaeleza yule Baba wa neema yote
who call us to his eternal glory
mwenye akatuita kwa uzima wake na Yesu Kristo,
by Christ Jesus, after you have suffered a while,
baada ya kuteseka kwa muda,
perfect,
iko sawa zaidi.
perfect, perfect you, perfect, establish, and strengthen, and settle you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
After all long sufferings,
Baada ya shida yote,
may the Almighty Father perfect you.
Baba aliye mbinguni atakuregeshea.
Glory to Jesus Christ. He's the one who created you.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye akakuumba.
And he knows the reason why he decided himself to make you who you are.
Anajua sababu gani akakuumba ukuwe mwenye upo.
And all the troubles that you have been walking along, he knows.
Na shida yote umekuwa ukipitia anajua.
And he knows all the sources of your problem.
Anajua njia yote ama kwenye shida zako zote zinatokelezea.
And he knows the end of your problem.
Anajua mwisho wa shida yako.
You've been suffering while God is seeing, but because you've not involved God yet in your suffering.
Umekuwa ukiteseka na Mungu anatazama. Kwa sababu hujaingiza Mungu kwa shida yako.
Glory to Jesus Christ. And that is God who called you to his own glory.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu akakuita kwa ushindi wake.
Because of his love, the Bible says,
Kwa sababu ya upendo wake, Biblia yaeleza, yeye akatoa mwanawe wa kipekee
he gave one and only begotten Son, that whosoever believes in shall not perish but have an everlasting life.
ili mtu yeyote mwenye ataamini kwake atakuwa na uzima wa milele.
That is from John chapter 3 verse 16.
Hiyo ni kwa kitabu cha Yohana 3:16.
John chapter 3 verse 16.
Yohana 3:16.
He loves you that much.
Alitupenda hivyo.
Imagine he decided to give you one and only begotten Son.
Na kumbuka akatoa mwanawe wa kipekee.
And he gave him as ransom to save your life.
Na akatoa ili asaidie maisha yetu.
Glory, glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says out of the theme that we are having this year,
Imenakiliwa kwa hii theme tuko nayo hii mwaka.
this is our year of perfection.
Hii ndio mwaka yetu ya kuendelea.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
This is our year of perfection.
Hii ndio mwaka wetu ya kuendelea.
So if you have not been perfected in a given corner,
Kama utakuwa umetolewa kwa kona fulani,
I want to put it across your ear today.
anataka kueleze kwa masikio yako leo, anataka aweke kwa fikirio zako leo.
And I want to put it into your mind today. That is the year of all grace.
Hii ndio mwaka wa neema.
If there's some grace which has been missing behind you,
Kama kuna neema zingine zimekuwa zikikosekana nyuma yako,
you've been walking, but there's some grace missing into your life.
umekuwa ukitembea lakini kuna neema inakosekana maishani mwako.
Maybe they're missing in your territory.
Saa zingine zinakosekana kwenye unaishi.
Maybe those grace have been missing in your businesses.
Saa zingine hizo neema zinakosekana kwa biashara lako.
Maybe they've been missing in your health.
Saa zingine zinakosekana kwa maisha yako.
Maybe they've been missing in your bones.
Saa zingine zinakosekana kwa mfupa yako.
Maybe they've been missing in your marriage.
Saa zingine zinakosekana kwa ndoa yako.
Maybe they've been missing in your family.
Saa zingine zikakosekana kwa familia yako.
Maybe they've been missing your businesses.
Saa zingine zikakosekana kwa biashara yako.
Maybe those grace has been missing in your education.
Saa zingine hiyo neema yakakosekana kwa masomo yako.
Maybe they've been missing your career.
Saa zingine yanakosekana kwa kazi zako.
Maybe they've been missing your family.
Saa zingine yanakosekana kwa familia yako.
I want to put it today that this is the year of all perfections.
Anataka kuweka leo. Hii ndio mwaka wa uregesho.
Where you've been doing bad,
Pale kwenye ulikuwa ukitenda mabaya, kwenye vitu hazijakuwa zikiendelea vizuri kwa maisha yako.
where things has not been doing well in your life, this is the year of perfection.
Hii ndio mwaka wa uregesho.
This is the year of our settlement.
Hii ndio mwaka kwenye tutawekwa kwenye nafaa.
The year of your establishment.
Hiyo ndio mwaka tutajulikana.
That God will come and establish you.
Mungu atakuweka ukajulikane.
There's a moment God sent a prophet to me
Wakati Mungu akatuma nabii kwake,
that it will come and settle the church.
atakuja na ataweka kanisa ionekane.
Glory to Jesus Christ. He told the servant of God,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na akaeleza mtumishi wa Mungu,
I will come and establish
nitakuja na nitaweka kanisa langu.
my church. Glory to Jesus Christ.
Amina.
I know God who has made an establishment.
Anajua Mungu yule mwenye anaweka vitu zake.
This is the year of all grace.
Hii ndio mwaka wa neema.
Every grace that has been not been following after you,
Kwa kila neema yenye haijawahi kukufuata nyuma,
or any grace that has been missing within the other grace.
kwa kila neema imekuwa yakakosekana kwa neema zingine.
You may be having some other grace, but some are missing.
Saa zingine umekuwa na neema zingine, lakini zingine zinakosekana.
Every grace that has been missing within the grace that you are having.
Neema yote imekuwa ikikosekana kwa neema uko nayo.
This is the year of all grace.
Hii ndio mwaka wa neema yote.
The year of your perfection.
Hii ndio mwaka wenye unapata.
The year of your settlement.
Hii ndio mwaka utawekwa kwenye hujawahi kuwa sawa,
Where you are not settled. Because you are suffering in a given corner.
kwa sababu unateseka kwa kona fulani.
Today is the end of your problems.
Leo ndio mwisho wa shida yako.
The end of your troubles.
Leo ndio mwisho wa shida yako.
This is the end of your diseases.
Leo ndio mwisho wa ugonjwa yako.
The end of your suffering.
Leo ndio mwisho wa mateso yako.
This is the year of holy grace.
Hii ndio mwisho wa neema yako.
Every grace that we are missing,
Neema yote umekuwa ukakosa.
today we shall be collecting back home with them.
Leo tutasanya na tunarudi nazo nyumbani.
We shall collect them and go back with them.
Tutasanya zote tukirudi nazo nyumbani.
Every grace that has been missing you,
Neema yote imekuwa yakakosekana.
because you know what you've been missing in your life.
Sababu unajua ni nini umekuwa ukikosa maisha.
You know areas of your suffering
Unajua ni wapi umekuwa ukiteseka.
where there have been no grace at all.
Unajua ni wapi hakuna neema kabisa.
You can see some other things doing well,
Unaweza ona ya kwamba vitu zingine yanaendelea vizuri.
but there is a given wound behind there with you.
Kuna saa zingine kuna vikidonda iko kwako.
So you are suffering from those wounds.
Sasa unateseka sababu ya hiyo kidonda.
So those wounds belongs to you.
Kuna vidonda zingine zenye ni zako,
Because they don't want to leave you.
kwa sababu hazitaki kukuacha.
So if you go, you go with those wounds.
Sasa ukiita unaita na hizo vidonda.
I want to put it to you today that not those wounds were not born with.
Nataka kukueleza leo, si wale wenye walizaliwa nayo.
You are never born with such wound.
Haukuzaliwa na hizo vidonda, haukuzaliwa na hizo mateso.
You are not born with such sufferings. Why must they stick onto you?
Ni kwa sababu gani zinakwama kwako?
This is the year of holy grace.
Hii ndio mwaka Hata kama umekuwa ukiteseka
whereby you don't have a place,
na huwezi kuwa na chochote popote, hakuna kwenye unaweza ingia, huwezi jua ya kwamba utafanya nini, ni kama ulimwengu si wako,
you are seeing that you have no room, you don't know what to do, as if the land does not belong to you, as if the environment does not favor you,
ni kama eneo hawezi kukukaribisha, ni kama familia hawakukaribishi,
as if the family does not favor you, as if you are suffering from favor from the eye of man.
ni kama unateseka kwa mioyo zingine.
There is a eye that has favor for you,
Kuna yule mwenye ako na neema yako,
who created you in his own image and likeness.
yule mwenye alikuumba kwa mfano wake, yeye ndiye ako na neema yako.
He's the one who has your favor. He says that he will give you all of his grace.
Alisema atakupea neema yake yote,
He will come and perfect you.
atakuja na atakuregeshea,
He will come to establish you,
atakuja na akakuweke uonekane, atakuja akupe nguvu,
to strengthen you, and to settle you.
na atakuja akuweke pali pako.
Maybe you've been flying with no settlement
Saa zingine umekuwa ukikimbia huku na huku bila kuwekwa,
because you don't have a room in the midst of our father family.
kwa sababu una nafasi katikati ya familia.
You are suffering from love of other people.
Umekuwa ukiteseka sababu ya upendo ya wengine.
Nobody loves you.
Hakuna mtu anakupenda, hakuna mtu ananena vizuri kukuhusu,
Nobody talk well of you. They backbite you at your back
wanakusengenya nyuma yako kwa sababu hawakupendi.
because they don't love you. You are not accommodative at all.
Hakuna yule mwenye anakukaribisha kabisa, hakuna mtu anakukaribisha.
Nobody accommodates you. They only backbites you.
Yule wengi wanakusengenya.
This is the year of all grace.
Hii ndio mwaka wa neema, hili ndio mwaka wa neema yote, hili ndio mwaka wa neema yote.
This is the year of all grace. This is the year of all grace. Is our Father to establish you today.
Yeye ndio Baba wetu, atakuweka kwenye nafasi, atakuja akuweke kwenye nafasi leo.
He will come to perfect you today. He is ever ready to perfect you.
Yeye kila wakati ako tayari kukuweka, ataweka njia zako, ataweka ndoto zako, ataweka vitu unataka, ataweka mahitaji yako, ataweka vitu zako zote, ataweka chochote unapotaka, ataweka masomo yako, ataweka biashara yako, ataweka maisha yako, ataweka familia yako, ataweka ndoa yako, ataweka vitu zako zote, ataweka masomo yako, ataweka familia yako, ataweka kazi yako.
To perfect your ways. To perfect your dreams. To perfect your visions. To perfect your desires. To perfect all your thirst. To perfect whatever you need. To perfect your education. To perfect your business. To perfect your health. To perfect your family. To perfect your marriage. To perfect your establishment. To perfect your career. To perfect your family. To perfect your job. This is the year.
Hii ndiyo mwaka.
That's why Jesus read from the book.
Hiyo ndio sababu Yesu akalia. Yesu akalia.
Jesus read from the book of Luke.
Yesu akasoma kwa kitabu cha Luka.
We can get it from book of Isaiah or Luke.
Tutaipata kwa kitabu ya Isaya ama Luka.
Luke chapter 4 verse 18, 19.
Kitabu cha Luka 4:18.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Luke chapter 4 verse 18, 19 and 21. Luke chapter 4 verse 18, 19. And then I jump to 21. Glory to Jesus Christ.
Amen.
The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted. That is what Jesus is meant for.
Hilo ndio Yesu alikujia.
Message to the poor.
Hilo ndio ujumbe kwa wale watu wa fukara.
You've been poor in areas where you've been missing the grace of God.
Umekuwa na ufukara popote unapokosa neema ya Mungu.
That is the area of your poverty,
Hiyo ndio kwenye shida ya kukosa yako.
where you've been missing the grace of God.
Umekuwa ukakosa neema yake Mungu.
That is the area of your poverty.
Hapo ndio kwenye shida yako ipo.
Even if you are suffering nightmares,
Hata kama unateseka kuhusu ndoto,
even if you are suffering from spiritual husbandry,
wewe hata kama unateseka kwa ndoto ya ngono ukilala.
glory to Jesus Christ.
Amina.
Even if you are suffering from the spirit of woman,
Hata kama unateseka kwa ndoto ya mwanamke, mioyo za mwanamke,
glory to Jesus Christ. The people suffering from the spirit of spiritual wives,
kuna wale wenye wanateseka kwa mioyo za wanawake wa kiroho,
they are suffering from that spirit silently.
na wanateseka kwa hizo mioyo kama wamenyamaza.
They don't share because it's a shaming testimony.
Hawawezi eleza mtu Yeyote, sababu wanaona ni kama si kitu yenye nafaa mbele ya watu.
I want to put it today that this is the year of your perfection.
Nataka kukueleza leo, Hili ndio mwaka wa uregesho.
It is a year of all grace.
Hiyo ndio mwaka wa neema yote.
It's a year of perfection.
Hii ndio mwaka wa uregesho.
It's a year of your settlement.
Hii ndio mwaka wa kuwekwa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, the Spirit of the Lord is upon me.
Biblia yaeleza,
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho yake Mungu iko ndani yangu,
Because he has anointed me
kwa sababu imenipaka
to preach the gospel to the poor.
ili nikahubiri kwa wale wafukara.
He has sent me to heal the brokenhearted.
Imenituma ili
To heal the brokenhearted.
niponye wale wenye wamesumbuliwa kiroho,
To proclaim liberty to the captives. To proclaim liberty to the captives.
ili nikaongelee mwema kwa wale wenye wanatafuta,
And to recover and recovery of the sight of the blind.
na niregeshe macho kwa wale wenye hawaoni,
To set at liberty those who are oppressed.
na niweke uhuru kwa wale wenye wamefinywa.
If you've been oppressed by such tormenting spirits,
Kama umekuwa ukifinywa na mioyo kama hizo, ni siku yako, siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
it is your day today. In the mighty name of Jesus Christ. It is your day today.
Ni siku yako leo, ni siku ya leo ni ya neema, ni siku ya leo ni siku ya neema yako, na siku ya leo ndio siku yako ya kuwekwa, na ili ndio siku utawekwa.
A day of all grace. A day of perfection. A day of establishment. And a day of settlement. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Jesus said to proclaim liberty to the captives.
Yesu akasema afungue uhuru kwa wale wenye wamefungwa, wale wenye wamefungwa, wale wenye wameteswa na mioyo,
Those who are captives. Those who are tormented by the evil spirits. Those who are tormented by the principalities.
wale wenye wameteswa na vitu tofauti.
Jesus said to set them free.
Yesu akasema watafunguliwa, waregeshe macho kwa wale hawaoni,
To recover the sight of the blind. Those who have no spiritual eyesight.
wale wenye hawana macho ya kiroho,
They don't know direction to take the reasons.
hawawezi jua ni wapi inafaa waelekee.
Maybe they have something to do, but they don't know the direction that they're doing.
Ndio wako na vitu za kufanya, lakini hawajui njia ili waite.
To proclaim. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And to recover the sight of the blind.
Na aregeshe macho kwa wale hawaoni,
To set at liberty those who are oppressed.
na afungue wale wenye wamefinywa,
Those who are oppressed by spirit.
wale wenye wamefinywa na mioyo, hawana chochote kwa maisha yao, hawawezi furahia mlo yao, hawana appetite ya kukula, hawana usingizi, wale hawawezi lala usiku
They don't have a moment of their life. They cannot enjoy their meals. They have no appetite. They have no sleep. They do have sleepless night because they are tormented by spirits.
kwa sababu kuna mioyo zinawasumbua,
They are tormented by spirits of principalities.
wanasumbuliwa na mioyo za eneo.
Jesus said to proclaim
Yesu amesema waeleze, hili ndio mwaka wa uregesho.
that this is the year of your liberty. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
This is the year of your liberty.
Hii ndio mwaka yao,
To proclaim the acceptable year of the Lord.
ili waguse masikio yake Mungu.
This is the year.
Hii ndio mwaka.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus said in verse 21,
Na Yesu akaeleza kwa 21,
he began to say to them,
akaanza kuwaeleza,
today this scripture is fulfilled in your hearing.
leo hili maandishi yametendeka kwa masikio zenu.
Today this scripture is fulfilled in your hearing.
Na leo ili maandishi yametimizwa kwa masikio zenu.
I'm going back to the theme of the year.
Anarudi kwa theme ya hii mwaka.
Hallelujah.
Amina.
From 1 Peter chapter 5 verse 10 and 11. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Today, we are having perfection of Jesus Christ.
Leo tuko na ushindi wa Yesu Kristo,
Because he's here in our midst to perfect us.
kwa sababu ako katikati yetu ili atuinue.
He has been here today to strengthen us.
Amekuwa hapa leo ili atupe nguvu.
He has been here today to establish us.
Amekuwa hapa leo ili Atuonyeshe.
He's here today to establish us.
Ako hapa leo ili atuonyeshe.
And he's here to establish us.
Ako hapa leo ili tuonyeshe.
He's here to settle you.
Ako hapa ili akuweke leo.
He has come to settle us.
Amekuja atuweke.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
By verse 11, you will say after me.
11, kila mmoja atasema jinsi atasoma.
To him be the glory.
To him be the glory.
I want to hear a good voice.
Anataka kusikia kila mtu anasema jinsi atasoma.
To him be the glory.
To him be the glory,
The dominion forever
the dominion forever and ever.
and ever. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
From today, glory will belong to him.
Kutoka leo utukufu ni lake,
And we will give him back glory and honor.
na tutampea utukufu leo.
That's why the Bible says that to him be the glory.
Hiyo ndio sababu Biblia inaeleza ya kwamba ni yeye ni wa neema yote.
We shall give glory back to Jehovah.
Tutampea utukufu yote kwa Jehova.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The dominion forever and ever.
Na hiyo itakuwa yeye na uzima wa milele.
He will have a dominion in our midst forever and ever.
Atakuwa nasi milele na milele.
He is the one and only begotten Son of God.
Na ni yeye ndio mwana wa kipekee wake Mungu.
Jesus Christ, Son of living God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
He was made to perfect us.
Aliwekwa ili atushike mkono.
He was sent to perfect us.
Alitumwa ili atuokoe.
Hallelujah.
Amen.
Jesus came with all grace.
Yesu Kristo anakuja na neema yote.
No grace that was left behind.
Hakuna neema yakabaki nyuma.
When he came in our midst,
Wakati alikuja katikati yetu,
he came in the midst of man, in the image of man.
alikuja kwa mfano ya binadamu.
They could eat with Jesus Christ.
Wangeweza kukula na Yesu Kristo.
He would have been baptized the way people do be baptized.
Wakabatizwa jinsi watu wanabatizwa.
He was eating among them the way they do eat.
Alikuwa anakula katikati yao jinsi mnakula.
He used to walk the way they walk.
Alikuwa anatembea jinsi walikuwa wakitembea.
He used to talk the way they talk.
Alikuwa akinena jinsi walikuwa wakinena.
He will teach the way people teach.
Alikuwa anafunza jinsi wengine wanafunza.
But he was teaching in spirit.
Lakini alikuwa anafunza kiroho.
Because his teaching was too powerful.
Sababu alikuwa mafunzo yake ilikuwa ya nguvu.
He's the same Jesus of yesterday, today, and forever.
Yeye ndiye Yesu wa jana, wa leo na milele.
He came to perfect the whole world.
Kuja ili arehemu ulimwengu mzima.
We were not left behind in the world.
Hakuna mtu alibaki nyuma hata mmoja.
He came to establish the whole world.
Alikuja atoe ulimwengu mzima.
We were not left behind in the world.
Hakuna mtu alibaki nyuma.
He came to establish us.
Alikuja ili aturehemu.
He came to settle us.
Alikuja ili atuweke.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
He came to make us perfect.
Alikuja ili atuweke sawa.
That's why those who are sick be healed.
Hiyo ndio sababu wale wagonjwa wanapata kupona.
He sent a message to Jonah.
Na akatuma ujumbe wake kwa Jona.
He said that tell him
Na akasema enda ukamweleze.
that the lame are walking, the dead has been resurrected, the blind has eyesight, the dumb speaks.
Na yule mwenye anatembea, wale wafu wanafufuka, na wale wenye waoni wako na macho, wale wenye waongei wanaongea.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He's the same yesterday.
Yeye ni yule wa jana, yule ni wa leo, na yule milele.
He's the same today. And he's same forever. He is glory and honor.
Yeye utukufu wake yote, utukufu wake ni zake Yesu Kristo.
All glory and honor belong to him, Jesus Christ. He's a God of perfection.
Yeye ndio Baba wa kurehemu.
He's God full of healing virtue.
Yeye amejazwa na uponyaji.
He's God full of total blessing.
Yeye amejazwa na baraka nzima.
Wherever you've been suffering curse, today is here to perfect you.
Popote umekuwa ukiteseka, leo ako hapa ili akurejeshe.
If you are suffering curses, today is here to perfect you.
Hata kama unapitia ile laana, leo ako hapa kurehemu.
If you are suffering spirit of nightmares, he's here to make you have a sleepful night.
Hata kama umekuwa ukipitia ndoto, leo ako hapa ili upate usingizi.
If you are suffering the spirit of lacking, even if you are suffering stagnation, he is here today to establish you, to settle you, to settle you, to establish you.
Hata kama umekuwa na roho ya kukosa, hata kama umekuwa na vitu hazisongi, ako hapa leo. Leo ako hapa leo ili akuweke, ili akuweke, ili akuonyeshe.
He's here today to give you all the grace upon your desires, upon your health, upon your education, upon your income.
Yeye ako hapa leo ili akupee neema yote kwa maisha, vitu unataka, vitu kwa maisha yako, kwa masomo yako, kwa ili vitu zote.
He's here today.
Ako hapa leo, ako hapa leo ili akuweke, ili akuweke kwenye nafasi, ili akuregeshe, ili akurehemu kwa vitu zote umekuwa ukiteseka juu yao.
He's here today to establish you, to settle you, to perfect you. He's here to perfect you in your areas of suffering. He's here to perfect you.
Ako hapa kurehemu.
We can rise up and pray for our God to perfect us.
Tunaweza inuka ili tupate kuomba, kwa sababu Baba yetu amekuja kuturehemu.
This is a year of all grace.
Hii ndio mwaka wa kurehemiwa.
Perfection.